Ya afya. Tunaarifiwa kuwa asilimia 70 ya dawa za binadamu zinazotakiwa kuwafikia wananchi hupotea mikononi mwa baadhi ya watumishi wa idara ya afya, huku asilimia 30 tu ndio ikiwafikia walengwa. Hii ni kutokana na ukosefu wa maadili. Esther Sumira kutoka Geita anatuarifu zaidi.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee, Ummy Mwalimu wakati akiongea na wananchi pamoja na watumishi wa hospitali teule ya rufaa mkoa wa Geita kwenye ziara ya siku moja ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu.
Ni kweli Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba serikali haijaweza kukidhi upatikanaji wa dawa kwa asilimia 100. Dawa nyingi hazifiki kwa wananchi. Kuna upotevu na wizi mkubwa wa dawa za serikali. Hatutakubali, hatutavumilia wizi na upotevu wa dawa za serikali.
Mbali na waziri huyo kukemea vitendo hivyo, pia wananchi mkoani Geita wamelalamikia kitendo cha ukosefu wa dawa kwenye hospitali za serikali huku zikipatikana hospitali binafsi. Akizindua hospitali teule ya rufaa mkoa wa Geita, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu amewataka watumishi wa hospitali hiyo kuwa na lugha nzuri kwa wagonjwa, kwani itasaidia kuleta matumaini na faraja.
Kumekuwa na kelele nyingi kwa wauguzi tunavyowahudumia wagonjwa wetu. Kauli zetu zinavunja moyo mgonjwa. Angalia mtoto wako nyumbani anapoumwa, kauli tu kutoka kwa mama inamfanya apate nafuu. Vile vile mgonjwa akilazwa hospitali anataka kubembelezwa, na ndio maana ukaitwa muuguzi, kwa sababu kazi yako ni kumuuguza yule mgonjwa. Sasa kuuguzwa dawa hizo hapo, kila hiari yako huzitaki, basi bwana, kwa nini? Hizo si kauli nzuri.
Akisoma risala kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa Joseph Kisala amezitaja changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo kwa sasa licha ya kupatiwa vifaa tiba na vinginevyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna uhaba wa majengo kwa vitengo, ukosekanaji wa damu salama wa mara kwa mara, dawa na vifaa tiba hazitoshelezi mahitaji kulingana na idadi kubwa ya wagonjwa wanaohudumiwa.
Mbali na uzinduzi wa hospitali ya rufaa, pia Makamu wa Rais amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile maji, mitambo ya ukarabati wa barabara pamoja na ushonaji na kudalizi kwa vijana na wanawake, ambapo miradi yote imefadhiliwa na kampuni ya uchimbaji wa madini Geita Gold Mine GGM kwa kushirikiana na serikali mkoani hapa. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.